Sogea, angalia huyu naye mtu. Sasa wenye kielele anatokea anasema, sio mtu tu, mchungaji, ndio mchungaji wenu. Lakini mtu amepata mume mzuri. Kuna wenye sura wako mitaani humo hata hawajapata. Shukuru Mungu. Huko nisiende sana, ngoja niishie hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wana sura kama Makao hapa? Tukuze sana Mungu kwa hivyo ulivyo na kupata mume uliyempata. Kuna wengine tulikuwa wanyongeza kama sisi tulipata wake. Si watalikuja waliwaambia hapa. Na yule jamaa hana adabu, aliniambia mimi kabisa. Tena mbele ya mke wangu. Akasema kwa kupima sura mchungaji Makao, tena Makao, kwa kupima sura huyu mke hakutakiwa kuwa naye. Akasema ni hukutakiwa kuwa naye, itabidi tumtafutie mwanaume mwingine. Yaani wewe sura hiyo inagoma. Lakini Mungu mwema kanipa mke mzuri tu. Najitahidi kutafuta hela akazani na kusuka. Sasa wekaga sura vizuri, unajua nakusifia hapa mwenzio. Hapo sawa. Si unaona naonyesha vizuri sura eh? Sasa alisema hii tukifananisha na hii huku kuna viwango vinagoma. Kwa hiyo itakuwa tafutwe mtu. Si sentensi za Stewart. Sina hapa alisema basi hiyo kwa sasa tunyamaze tu, ameshakuwa wazee. Penye hapo nimetoka kuoa. Hana adabu Stewart. Akasema yani ukiangalia sura hii na hii kuna vipengele vinafanya nini? Vinasumbua hapa upande huu huku. Lakini Mungu ni mwema. Nikampata huyo huyo ambaye vipengele vinagoma, mimi nikajipatia. Jamani, Bwana asifiwe. Ninapaswa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tukasema sababu ya nne ni kumshukuru Mungu. Tukaangalia kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka wa 14. Anasema mimi nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea. Kama kuna mtu ananielewa niitikie amina. Nilisema leo sitahubiri, nitafundisha. Tutakuwa tunaenda taratibu namna hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuliishia hiyo, tulifika hapo, ikawa ndio sababu ya mwisho, sababu nne muhimu zinazosababisha tutoe. Kwa hatutoi ili Mungu atufanyie kitu fulani. Tunatoa kwa sababu hizi nne. Moja ni agizo, mbili ni kitendo cha upendo, kwamba sisi regardless hatujapewa chochote, lakini tunampenda nani? Mungu. In short, yani shetani aelewe kwamba Mungu amefanya tunachotaka au hajafanya, lakini sisi tutaendelea kumpenda.
Amen.
Tutaendelea kusema wewe ni Bwana. Kwa tutaendelea kumtolea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kufanya nini? Kumtolea. Lakini tukaangalia sasa katika sababu hizi, tukasema hali ya moyo wa mtoaji. Hali ya moyo wa mtoaji. Ili sadaka iitwe sadaka, ili sadaka ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili sadaka iitwe nini? Sadaka, na iwe ifanye kazi, lazima kuna kitu cha kuzingatiwa kinachoitwa hali ya moyo wa nani? Wa mtoaji. Tuliangalia ya kwanza, nafikiri tuliishia hapo. Tulisema awe na moyo mwaminifu. Kama Mungu amefanya kitu kwako, amekuwa mwaminifu kwako, basi na wewe uwe mwaminifu kwake. Uwe na moyo wa uaminifu wa kutambua kwamba Mungu kuna kitu amefanya kwako na wewe ufanye kitu kwake.
Amen. Tuliangalia ile Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mtu na atuhesabu hii ya kwamba sisi ni watumishi wa nani? Wa Kristo na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Anasema hapo kwenye mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ukikosa moyo wa uaminifu ni hatari sana. Jamani, Bwana asifiwe. Tutaangalia huko mbele wakina Anania, akina Safira walikosa moyo wa nini? Wa uaminifu, kwamba Mungu amefanya, lakini wao hawakufanya kwa uaminifu. Kufanya walifanya, lakini sio kwa uaminifu. Kwani unanielewa? Kufanya walifanya nini? Walifanya, walimtolea Mungu, lakini sio kwa uaminifu. Ndio maana hapa kanisani mimi nilishakataa, hatutapangiana viwango vya sadaka, hatutapangiana viwango vya kumtolea Mungu kwa shughuli ya kimungu yeyote ile, ila nitakufundisha kumtolea Mungu. Halafu wewe kwenye moyo wako utaona unazungumza nini na Mungu na unafanya nini kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kuna mtu hapa niliwahi mwambia toa shilingi fulani. Bwana asifiwe. Huwa tunakuwa na mipango mikubwa mikubwa, si ndio? Lakini nawaambiaga Mungu atafanya. Sisi tufanye kwa kadri ya nguvu zetu na uwezo wetu Mungu aliyotupa, lakini pia na Mungu atafanya nini? Atafanya. Anafanyaga hafanyagi?
Anafanya.
Jamani, anafanyaga hafanyagi? Na niliwaambia ukiona ni ngumu kumtolea Bwana, we acha. Tuliaga hapo, angalia hivi mambo yatakuwa yanaenda au hayafanyi nini? Hayaendi. Utakuta mambo yanaenda. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu hili ni kanisa la Mungu. Amen. Nilifikiri kuna mtu angempigia Yesu makofi kwenye eneo hilo. Kwa awe na moyo mwaminifu, tuliangalia jana.